Diamond Platnumz ni baba yangu mlezi. Zuchu ni mama yangu mlezi. Wako wananilea, wametulea mimi na familia yangu, tunapata hivi madili ya bampi na nini, tunapata mahela, maisha mengine yanaendelea. King Kiba, Alikiba kwanza happy birthday Alikiba, Mungu akujalie miaka mingi, umekuwa king kwa miaka mingi sana. Sasa itoshe kusema sasa tutoke kwenye uking sasa tuingie kwenye kazi. Maana uking ukikaa hivi bila kazi yoyote inakuwa ni heka heka. Sikuonekana kwa sababu nilikuwa nimeenda kusaini mkataba wa Bampi. Hata kama kuna alikuwa ananikaga mimi sinaenda mwenyewe.
Katika mengine ambayo Baba Levo amezungumza siku ya leo mbele ya waandishi wa habari, ambapo alipokuwa akimwakilisha mtoto wake kwenye dili la ubalozi wa diapers. Mtoto wake Platnumz ambaye amempata hivi karibuni amepata dili la ubalozi, na yeye kama mzazi akanamwakilisha kwa kuja kufunguka. Ameongea mambo mengi, amegusia issue za muziki, amewataja wasanii mbalimbali akiwemo Alikiba ambaye siku ya jana tu alisherehekea birthday yake. Leo ameongea kuhusiana na issue hiyo na kumuishi, lakini kuhusu kutokumposti na mengine, akagusia issue ya Harmonize albamu yake kutokufanya vizuri kama ilivyo album ya msanii D Voice ambaye amesainiwa na WCB. So yote hayo ameyazungumza mbele ya waandishi wa habari na kuweka chombeza chombeza nyingi katika siku ya leo wakati akiongelea issue ya ubalozi wa mtoto wake wa hizo diapers mpya. Msikilize hapa Baba Levo akifunguka zaidi.
Diamond Platnumz tutaendelea kumshukuru na Mungu anamsaidia sana. Angalia msanii wake mpya, msanii mpya wa Diamond Platnumz ambaye yeye amewekeza hela, D Voice. Yaani amewekeza juzi tu, sasa hivi tayari albamu yake ina views wengi kuzidi ya Kilandage. Umeona bana, yani Kilandage yuko anapambana na D Voice na msanii mpya, streaming ni nyingi kuliko. Na kama kuna mtu anabisha kwenye nini?
Nasema anaongoza, si unaona position. Anaongoza kwa streaming.
Kwenye nini?
Ni streaming mitandao ya kijamii.
Kwenye nini? Kwenye nini?
Kwenye platform za
D Voice sasa ndo amepata Diamond ametengeneza kijana ambaye ataweza kupambana na Kilandage vizuri, atamdhibiti.
Sema watu wanalalamika anawezaje kupambanaje wakati nyinyi mna sponsor mpaka kwenye ma app tofauti tofauti na yeye sponsor.
Yes, hakuna msanii ambaye amekatazwa kusponsor. Kusponsor ni namna mtu kujiendelea kufanya promotion. Umeelewa vizuri? Na kusponsor ni hela. Usifikiri kusponsor ni bure. Na tofautisha neno kusponsor na kununua views. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kusponsor ni kufanya mziki wako ulioposti au ule usambaza ufike mbali kwa watu wengi zaidi kupitia digital platforms. So yes, anasema ana hela, awekeze na yeye asponsor.
Unazungumziaje albamu yake kwanza?
Ya nani?
Hii ya Visit Bongo ya Harmonize.
Ah, unamzungumzia Harmonize wewe sasa. Sio kali. Sio kali.
Ongea na watu kwa nini?
Hiyo namna ambavyo watu walikuwa wanategemea kutokana na zile ngoma ambazo walikuwa wameshaachia Harmonize, walitegemea zaidi kupata ngoma kali ndani ya album. Lakini ngoma kali zimebakia ni zile zile tu ambazo alishaziachia, Single Again na ile nini ile
Sijaelewa au ADX.
yes, Sijalewa na DX. Yani zile zile alizoziachia ndo kali. Huku yani ni kama vile mtu kaamua kuweka kwenye gunia, kaweka vitu vibaya vibaya chini juu ndo kaweka tu vitu vitu twa kung'aa. Aliweka tu vitu vitu twa kung'aa, huku chini ni pumba tupu.
Baba Levo, una msanii pia na Harmonize pia ni msanii, kama unavyosema unakiri wazi kwamba ana ngoma zake kali.
Yeah. Yeah.
Leo kama unapata nafasi ya kumpa kolabo msanii wako afanye kolabo na Harmonize, uko tayari?
Na kama nikitaka nimeona Harmonize ana nafasi ya kufanya collab kwenye na msanii wangu, mimi naona kama nitafaidika, namlipa Harmonize, anafanya naye. Na yeye akitaka kufanya kazi na msanii wangu inabidi amlipe.
Kwa sasa hivi hauoni kama unaweza kumapproach afanye naye kolabo?
Kwa sasa hivi kwa hii pumba aliyoitoa hapa bado hana nafasi. Hana nafasi. Msanii wangu anaweza kufanya na D Voice, anaweza kufanya na Zuchu, anaweza kufanya na wa Nigeria kina Rema, kina Asake, Mario anaweza kufanya naye.
Mario.
Kidogo pia hata anaweza kufanya na nanili na nani huyu msanii mpya wa nanili Nandy, umeelewa vizuri?
Yami.
Yami wanaweza wakafanya, au King Kiba, Alikiba kwanza happy birthday Alikiba, Mungu akujalie miaka mingi, umekuwa king kwa miaka mingi sana. Sasa itoshe kusema sasa tutoke kwenye uking sasa tuingie kwenye kazi. Maana uking ukikaa hivi bila kazi yoyote inakuwa ni heka heka. Sikuonekana kwa sababu nilikuwa nimeenda kusaini mkataba wa Bampi.
Na hujampost.
Hata kama kuna alikuwa ananikaga mimi sinaenda mwenyewe.
Hujampost tu labda ukamtakia happy birthday Ali.
Nani? Alikiba.
Sasa kwa sababu hata yeye mwenyewe hakuniposti, hiyo sasa ndio inakuwaga ni ngumu hapo. Zuchu si ni mama yangu, ulikuwa unazungumzia kitu gani? Yani asikii hazauliza swali ili ujizungushe. Diamond Platnumz ni baba yangu mlezi. Zuchu ni mama yangu mlezi. Wako wananilea, wametulea mimi na familia yangu, tunapata hivi madili ya bampi na nini, tunapata mahela, maisha mengine yanaendelea. Sasa mbona mnamtaka kumshambulia? Yes, na ndio maana nimesema namuombea mama yangu mlezi Zuchu na baba yangu mlezi Diamond Platnumz wapate mtoto, tuwashindilie bampi za kutosha, mtoto wao wawe anatumia bidhaa bora. Sio bana, yes.
Lakini wazazi wako kule Kigoma na walezi wakiliona hili unaenda mjini kuita kuwapa watu heshima hiyo, kama labda ungewapa wao, huoni kama watajisikia vibaya?
Ah, nitolee kelele. Yeah. Sasa mimi nadhani kitu kizuri ambacho nataka nikuulize. Kwani baba mlezi unajua maana yake ni nini? Si mtu anayekulea.
Sasa wewe
Sasa nani? Ha? Haya madili yote napata ni nani? Huyu ni mweu. Unajua? Afu kali mastori, naomba fukuza huyu. Zuchu na Diamond ndio wako wananilea sasa hivi familia. Mimi ningeweza kukaa huku naenda kulipa mamilioni 2 kwa mwezi. Ningeyatoa wapi? Milioni 24 kwa mwaka. Si umeona hata ndugu yangu Doto Magari kaamua kukaa sehemu hapo hapo ni ukweni, si ni wapi? Kajumba ni kadogo, hapa hapo choo, hapa jiko kaweka juu ya friji, kila kitu. Ni hatari. Ni hatari kwa sababu ya maisha. Wala fa basi ala nini? Sehemu kuna chumba cha nanili cha Doto Magari kuna mchwa wanakula kila kitu. Yaani mle.